Jumapili ya Matawi huadhimishwa duniani kote na Wakristo na hususan na Wakatoliki. Jumapili ya Mitende ni Jumapili ambayo inakuja kabla ya Jumapili ya Pasaka. Siku hii ni ukumbusho kwa Wakristo kumkaribisha Yesu mioyoni mwao na kuwa tayari kumfuata. Kisewa Emory anatuelezea zaidi kuhusu siku hii iliyoadhimishwa hii leo.
Wakatoliki wa Kenya walijiunga na wenzao duniani kuadhimisha Jumapili ya Mitende, ambayo ni siku ya kuadhimisha tukio la Yesu Kristu kuingia Yerusalemu, ikifuatwa na wiki takatifu katika kalenda ya Kikatoliki. Wakiimba hosana na kupeperusha matawi ya mitende, askofu mkuu wa dayosisi ya Nyeri, Anthony Muheria, aliongoza vijana kwa takriban kilomita 2 hadi kanisa kuu la St Peter katika dayosisi ya Karurina, Embu. Askofu huyu akiongea kwa lugha ya Sheng amesema kuwa vijana ndio mustakabali wa nchi na lazima wawe tayari kubeba majukumu yao, huku pia akiwataka vijana hao kumkaribisha Mungu kwa mioyo yao.
Kumbuka leo tutaanza kwa hii Injili, lakini kule chini tutasoma Injili ya kifo cha Kristo kuonyesha vile wiki hii itatokezea. Mwanzo ni sifa na utukufu, lakini kwa sababu ya unyonge na dhambi zetu, baadaye kutakuwa asulubiwe, ahukumiwe, aondolewe. Basi chagua vile utakavyokuwa maishani mwako.
Kwingineko, Wakristo kutoka Kerwa na Muthure katika majimbo ya Kikuyu na Kabete wameungana na Wakristo wengine kusherehekea Jumapili ya Mitende. Kufuatia baraka ya viganja vyao nje ya kanisa, Wakatoliki hao waliimba nyimbo na kubeba viganja vyao kuashiria kuingia kwa Yesu Kristo Yerusalemu. Padre wa parokia ya Kikuyu, Vitari Swere, aliongoza washirika kuadhimisha siku hii.
Coming with love. And that's why he is dying on the cross, so that he may have and we may have that love among us ourselves, not the political divine, but as people of God. And therefore, as Kenyans, we should continue loving one another.
Daima na milele.
Kisewa Emory, TV47.